Nimesema topic yangu itakuwa nitaregea mfungo, kufunga na kuomba. So nitaenda direct kwa somo letu la leo. Hatua ya kwanza katika kufunga, sisi wote tunajua kufunga ni kujinyima chakula kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuombea jambo fulani ili litimie, au kwa ajili ya kusikiza Mungu. Amen. Ukisoma kitabu cha Danieli, Danieli alifunga ili amsikie Mungu. Na Biblia inaendelea kutuambia katika Danieli, Mungu akamwambia Danieli, kwa kweli you have become highly desirable because umefanya nini? Umeniguza mimi moyo. Unaona jinsi kufunga kulivyo kwa muhimu, mpendwa. Lazima uchukue siku zako, lazima uchukue hatua ukaingia katika mfungo. Amen. Mfungo hufanya Mungu akakusikia kwa urahisi, maana hapa unajinyima, hapa unaacha kula. Amen. Mungu anakusikia. Ni kama kutoa sadaka, ni kama kujitenga na vitu vyote ili ubaki tu na Mungu. Na connection, unapofunga connection yako na Mungu itakuwa ni direct, maana Mungu anapenda wale ambao hujitolea kwa kufunga na kuomba. Amen. Na jinsi alivyoambia Danieli, nimekupenda sana, na akajibu maombi yake kwa sababu alitii sauti ya Mungu. Amen. Pia we mpendo, unaposikia ujumbe wa leo ukatii sauti ya Mungu kwa kujaribu kufunga na kuomba ili tatizo lako ambalo umekuwa nalo muda mrefu na halijatatuliwa. Kitabu cha Mathayo kinasema matatizo mengine hayatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Amen. Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sasa mwenyewe ujijazie, angalia jinsi kufunga kuliko kwa muhimu, mpendwa. Jaribu kuwa na mazoea ya kufunga, jaribu kuwa na mazoea ya kusikia sauti ya Mungu kwa kufunga. Amen. So hatua ya kwanza, jua ni kwa nini unafunga. Wengine huingia kwa mfungo kwa sababu ya kutatua tatizo fulani, wanataka neema ya kutatua tatizo fulani, wanataka Mungu awasikie, maana wameomba muda mrefu, lakini hilo tatizo halijawahi enda. Sasa ina lazimu wewe kuchukua mfungo ili Mungu akakusikie, jinsi Mathayo inavyosema, matatizo mengine hayatoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Amen. Kitu ya pili, mtu hufunga kwa sababu anataka relationship yake na Mungu ikawe sawasawa, huduma wake ukaende juu. Wengine hufunga kwa kutaka relationship zao na ndoa zao zikadumu. Wengine hufunga kwa kutaka mtoto, maana ameomba muda mrefu hajapata mtoto. Sasa inamlazimu afanye nini? Afunge kwa sababu ya kutaka mtoto. Wengine hufunga kwa sababu ya kazi, hana kazi, amekaa muda mrefu, amekosa kazi, ndiposa anaamua afunge. Roho wa Mungu anamuongelesha kuwa aingie katika mfungo, ndiposa mambo hayo yaweze kwenda sawa, ndiposa Mungu akasikia sauti yake na kujibu maombi yake nilivyo mpendeza Mungu mwenyewe. So hatua ya kwanza ni lazima ujue, mpendwa, kwa nini unaingia katika mfungo. Maana nilikuwa nimetengeneza, nilikuwa mrefu sana na nilisikia watu wametatizika, maana wengine hawakupata sawa sawa. So nimeamua nichukue tu part 1 and 2, maana ni mrefu bado, lakini nitajikakamua nika clarify. I'll be making the video short for some people to understand. So hiyo ndio hatua ya kwanza, jua kwa nini una fast. Amen. Na bado Mathayo, Injili ya Mathayo inasema, kitabu cha Mathayo inasema wafasi wa Yesu Kristo ni lazima wajitolee na kufunga. Kama wewe unajiita Mkristo, kama wewe unajiita mlokole, kama wewe unajiita you are born again and you have never fasted, my friend, Kaa chini na ujiulize, mimi ni Mkristo kutoka wapi? Mimi ni mlokole kutoka wapi? Maana Biblia yenyewe inasema katika Mathayo, all the followers of Christ must fast. We must fast, okay? We must fast for us to be closer to God. Lazima wafuasi wote wa Mungu wafanye nini? Yesu Kristo afanye nini? Wajitolee kwa kufunga na kuomba. Yesu mwenyewe akiwa Mungu alijitolea na kuomba for 40 days and he fasted for 40 days. Surely alichukua huo muda akafasti. Mwenyewe ni kielelezo kwa jamii, mwenyewe ni mfano. Ndiposa Biblia inasema kama we ni Mkristo yafaa uishi katika Ukristo kwa kufata njia za Yesu. Yafaa tuingie katika jangwa, tujinyime, kujitakasa na kufanya jinsi Yesu alivyokuwa anafanya. We follow the steps of the Master. Amen. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, hapa tutadiscuss ni muda upi utachukua katika mfungo wako. Like Jesus Christ fasted for 40 days. Wewe pia mpendwa, ni muhimu sana kujua ni siku ngapi utafasti. If there are 3 days, exactly finish the 3 days. If it is 4 days, exactly finish the 4 days. If it is 20 days, exactly finish 20 days. Kama ni 40 days, finish 40 days. Kuna wengi hapa, kuna challenge na hapa kuna shida. Wengine huingia katika mfungo wa mtu amesema I'm going for 3 days, lakini akifika katika mfungo hana ujazo, ameingia katika mfungo kwa kukurupuka, hajajipanga, ameingia kwa mfungo maana ameona mwingine anaingia kwa mfungo, ameingia kwa mfungo maana mchungaji wake ama mtumishi amesema tufunge jamani kwa tatizo fulani. Unaingia katika mfungo kwa kukurupuka na hujui maana ya mfungo, na ndiposa hauna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Siku ya kwanza unaingia katika mfungo, shetani anakujaribu, unaanguka, unaacha mfungo, unaachia kwa siku ya kwanza. Ulikuwa uende siku 3, tayari siku ya kwanza umeanguka katika majaribuni, hauna ubatizo wa Roho Mtakatifu, hauna uelewa mzuri wa kufunga, unapata mtu ana stumble and he falls. Mfungo wako mpendwa ndugu, itakuwa ni mfungo wa hasara, maana hujatimiza. Ulikuwa umeweka ahadi na Mungu kuwa tunaenda siku hizi 3. Majaribu yanapokuja, we mwenyewe unaanguka tayari kwa siku ya kwanza. Mfungo wako utakuwa ni wa hasara sana. So lazima ujue ni siku ngapi unaenda kwa mfungo wako. Na specifically the days and hours, na hizi siku ujipangie mwenyewe kwa ratiba, ukajiweke kwa timetable the.